Ulikataa kulipa mahari, nini kilichotokea?
Tulikuwa tumeanza maisha, tukajenga nyumba. Mwezi wa tatu tukahamia kwenye nyumba yetu. Juzi hapo wiki mbili zilizopita hapo mimi nikawepo kazini, kuna ugomvi kidogo ulitokea. Tukaja nikasuluhisha kwa maisha. Baada ya kwenda kazini nikarudi nyumbani nikaja kuambia tu bwana mke wako kaondoka. Baada hapo alipoondoka kwao ikabidi nitoe taarifa kwa wazazi wake. Bwana huyu mwenzangu huko hayupo kaondoka. Mamake akaniambia baba amefika yupo huku. Nikamwambia sawa, kwa kutakuwa na kikao nijue kuweza kujua kama kuna tatizo gani limetokea. Babake akaniambia Jumapili niende kwenye kikao, ila bi mkubwa akasema hivi mwanangu kuna kazi nitamtafutia atakuwa anafanya kazi, kwa hiyo mambo ya ndoa tena sitaki tena.
Lakini ulikuwa umemlipia mahari?
But had you paid the dowry?
Hapana. Bado.
Hii. Ndicho nachokuuliza.
That is what I'm asking you.
Kwa sababu nimekuona wanakunyang'anya mke.
Because I've seen they're taking a wife away from you.
Wanasema sasa mwenyewe atoi mahari. Huyu sasa tunamhesabu ndo mkwe.
So can we take this on our son-in-law?
Wasema binti yetu kaa hapa tukutafutie kazi nyingine.
We say our daughter stay here, we look for work for you.
Huyo mwanamume akufai.
This man is not fit for you.
Nimeona wanaongea.
I've seen them talking.
So sasa sharti liko moja.
Ndio.
Kama unaenda kuongea kwenye kikao, nenda na mahari.
If you're going to the meeting, go with dowry.
Sawa.
Mambo yataenda vizuri.
Think I've opened up doors for you.
Nimekufungulia milango. Nenda ufanikiwe kijana.
Go and prosper, young man.
Amina.